TP Mazembe ambayo ilikuwepo miaka ya nyuma sio ya sasa hivi. Sasa hivi TP Mazembe tofauti na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma TP Mazembe ilikuwa nzuri zaidi, mwaka huu nzuri Yanga.
Sawa, utakuwa ni mgumu alafu sio mgumu. Tuanza, kwa nini utakuwa ni mgumu?
Sio mgumu kwa sababu wachezaji tofauti na wachezaji wangu. Wachezaji wangu wako juu zaidi, wa Mazembe wako chini. Naweza nikazungumza hivyo kufuatana na nini? Mazembe hapo katikati nasikia walikuwa hawana hela kama Simba. Yaani Mazembe hapo katikati hela walikuwa hawana kama Simba. Sasa hivi Yanga ana hela, anasajili vizuri. Tunaishukuru GSM. Huwezi ukafananisha na Mazembe ya miaka ya nyuma wakati wana hela na Mazembe ya sasa hivi. Mazembe ya sasa hivi hawana kitu.
Historia ya Mazembe wana historia kubwa sana kwenye nchi ya Tanzania. Mara nyingi inakuwa ni ngumu ama hawajawahi kufungwa akiwa Tanzania. Hii historia kama hii wewe inakuogopesha kiasi gani kabla mchezo kuanza?
Ndio maana akakwambiaje Mazembe ya miaka ya nyuma ilikuwa ni nzuri zaidi. Mazembe ya miaka hii sio nzuri kama miaka ya nyuma.
Miongoni mwa wachezaji ambao huenda tukawakosa ni pamoja na Stephane Aziz Ki, huenda tukamkosa, ila tunafahamu Bernard Morrison hayupo. Pia hata Sure Boy huenda tukamkosa. Hii namnukuu kocha mkuu Nasreddine Nabi jana kupitia kwenye press conference aliweza kuongea kukosekana kwa Bernard Morrison, Abubakar Sure Boy pamoja na Stephane Aziz Ki, kama ikitokea, uone kwako mchezo utakuwa mgumu.
Ndio maana pale namshukuru Mungu, rais wangu injinia amesajili watu wawili wawili. Kuna namba zingine wako mpaka watatu watatu. Kwa hivyo sina hofu kwa hilo.
Jana tuliweza kuona kwamba mlihitimisha zile hamasa zenu pale Jangwani. Mwanzoni watu walikuwa wanawabeza sana kusema mlisema mfanye, mbona ninyi mmefanya? Ile wewe ilikuumiza vipi ile kauli?
Sasa walisema hatufanye na wenyewe wamefanya, wenyewe wamekimbia. Wamekimbia lini? Simba wamekimbia lini?
Wao wameka kispika, nyinyi mmekimbia. Mambo ni yale yale tu, ni hamasa hamasa zile.
Sasa tofauti na kukimbia, kufanya mazoezi ya jogging na kufanya unapita na vitarumbeta, unaambia watu waje wajae uwanjani, vitu viwili tofauti.
Mchezo wa jana uliutazama Mama Manji?
Niliuangalia sana.
Unahisi mtani alikosea wapi mpaka akaruhusu goli tatu mfululizo?
Yaani kwa mimi nilivyoiona Simba haina kiwango.
Simba haina kiwango ama Simba haina kiwango wa Raja Casablanca?
Hawana kiwango Simba bwana we. Mimi kila siku nakwambia hicho kitu. Simba ya miaka ya nyuma iliyopita miwili tofauti na Simba hii. Simba hii yaani sio Simba ile unayojua wewe miaka miwili iliyopita nyuma. Hii sio Simba bwana. Hii mauzauza ya Simba.
Jana walikuwa full kikosi.
Hata kama alikuwa full lakini hamna kitu.
Makosa ilikuwa ni wapi mpaka ikawa vile?
Makosa kwanza nilichoona mimi, mabeki hana, mabeki washazeeka, Onyango kashazeeka. Ukija mbele Boko siwezi kumsema vibaya kwa sababu babu yake Boko alikuwa ni kiongozi wangu wa Jangwani. Na mheshimu sana Boko.
Boko babu yake alikuwa kiongozi wa Jangwani, yeye kaenda Simba.
Sana. Yaani tena kiongozi mkubwa sana pale Jangwani, muulize mtu yote atakwambia.
Ila Boko mwenyewe kaenda Simba.
Kaenda Simba anacheza tu lakini rohoni hatumjui. Labda Yanga.
Wewe unahisi Boko anaweza kawa Yanga alivyo kweli?
Ai, babu yake mwenye jina la Boko. Ogopa sana. Alikuwa kiongozi pale Jangwani. Muulize mtu yote atakwambia. Kwa hivyo mimi Boko sina utani naye. Na mheshimu kama mtoto wangu, na mheshimu kama mjukuu wa kiongozi wangu wa zamani, na mheshimu kama mtoto wa mwanachama mwenzangu. Baba yake Boko ni mwanachama mwenzangu.
Kwa mchezo unaofuata Simba anaenda kucheza na Raja Casablanca. Kwa makosa ambayo ameyafanya jana, unamshauri nini ili mradi aweze kujirekebisha?
Yaani hapo ameshatoka. Ameshatoka.
Kwani michuano imeisha?
Simba ana makali. Simba makali ana. Simba makali ana kabisa. Makali ana Simba sio Simba. Nimekwambia vitu hivi. Simba akina Kaata wakati anacheza. Sio Simba hii. Wewe Simba hii unavyoiona iko tofauti, labda tuitoe kwenye Simba iko tofauti na Namungo.
Simba na Namungo sawa mabao.
Au iko tofauti na wale walomfunga Yanga kule Mbeya. Wako tofauti. Simba haina makali bwana. Simba wako vizuri.
Kwa hiyo Simba safari yao imeishia hapa.
Wasajili upya watoto wadogo ambao wanajua kukimbia. Yaani Simba sasa hivi sio timu tena, namuonea huruma.
Kwa hiyo kama
Nimeota jana usiku, nilala nikaota baada ya kufungwa, lakini nimelala nimewaotea na ndoto zangu haziendi bure. Azam anampiga goli 3.
Azam anampiga Simba.
Goli 3. Ndoto zangu mimi haziendaki bure. Unitafuta nikiota kitu lazima kitokee.
Mama Manji, sisi tutakutafuta baada ya matokeo.
Nakwambiaje, anafungwa tena na Azam goli 3.
Kabla wewe kukutana naye. Kama anatakiwa asajili, unahisi asajili namba zipi pale ambapo zimelegalega mpaka sasa?
Beki wa nyuma, striker mbele. Katikati Mkude amechoka, aongeze mtu, amemaliza. Katikati pale kabla hajaingia Mkude ulipaona? Palikuwa hamna kitu, anapwaya.
Kabla ya Mkude alikosa wadogo.
Saa dogo sasa kuna nini? Hamna kitu. Bora Mkude. Sasa Mkude ana mawazo. Ana mawazo ya nyumbani kwake, mke wake ana matatizo naye tumesikia. Sasa ukija tena na kumchezesha mpira unampoteza.
Sawa, wadogo hakuna kitu au muda bado, tumpe muda.
Hamna kitu bwana we. Hamna kitu.
Jana Mama Manji uliona gari la Simba lilivyokuwa narudi kinyuma nyuma?
Niliona niingia kinyume nyuma, nimeliona mimi mpira nimeangalia Jangwani. Nilikuwa Jangwani nauza jezi mpya hizi. Baadaye nikajifikiria mpaka niende nyumbani kwangu nikaangalie mpira, kwa nini siangalie Jangwani? Nimeuangalia mpira vizuri, umeonyeshwa alipokuwa narudi kinyume nyume. Mambo ya ushirikina mpaka mwaka gani? Wana ushirikina ushirikina, mpira mguu. Sio mpira ushirikina, mpira miguuni.
Kwa hiyo kile kilichotokea kipigo cha magoli matatu ndio chanzo cha kurudi nyuma nyuma kwa gari imekuwa.
Nakwambiaje, hata Azam atawapiga 3 au 2. 3 au 2 wanapigwa na Azam.
Lakini wanasema usitukane mamba kabla hajavuka mto.
Napigwa kila siku nakwambia, anapigwa na Azam, anapigwa na Yanga.
Jana yeye kapigwa 3, wewe unacheza leo, usitukane mamba kabla hajavuka mto.
Nafunga goli 2, nitafute. Goli hizi nafunga leo, namfunga TP Mazembe goli hizi.
2-0.
Nitafute.
Sawa, mpaka sasa Simba amekuwa ni hana pointi hata moja kwenye kundi lake. Unamuona Simba kwenye kundi lake, unamuona wapi?
Namuona ametoka. Ametoka Simba. Simba ametoka, hayumo tena. Simba ametoka.
Mbona kama unaikatia tamaa Mama Manji?
Ametoka Simba.
Sawa, waambie neno moja wananchi, washabiki wa klabu ya Yanga ambao bado hawajafika uwanjani ama hawaamini kipi ambacho kinakwenda kutokea siku ya leo hapo kwa Mkapa.
Nampiga mtu hapa TP Mazembe atoki.
Ukipigwa wewe hizo mbili.
Ah, sio rahisi. Sio rahisi. Nampiga Taifa leo.
Nani na nani ambao wanashinda?
Mimi wachezaji wote wakishinda sawa, sichagui wachezaji. Lakini leo nampiga TP Mazembe, ndio maana nimejiamini, nimevaa hii jezi najiamini.
Jezi mpya kabisa.
Najiamini, nimevaa jezi najiamini.
Naomba nikutafute baada ya matokeo.
Asante.